Kwa hivyo leo ni siku ambaye tutaweza kuitumia kujifundisha. Tutaitumia kujifundisha. Wacha niwaambie, huwa tunaenda sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya na nje ya Kenya. Kwa hivyo tunaporudi hapa, ina maana ya kwamba tunarudi kwa sababu tunakaribishwa. Biblia inasema mkienda mahali wakose kuwakaribisha, ng'ung'uteni mavumbi na muende. Kwa hivyo hatujakumuta mavumbi, maana tumekaribishwa na ndio tumeenda tukirudi. Kwa hivyo hata kama tutatoka nje ya Nakuru tuende tukafanye mikutano mahali kwingine, bado tunakumbuka katika sehemu hii, wakati tuko na nafasi tunakuja ili tuweze kujifundisha. Wacha tuombe, alafu ndio tuanze masomo, mafundisho. Hapa ni elimu ya vitabu. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunasema ni asanti kwa sababu ya uhai, na pia tunasema ni asanti kwa kutujalia kuweza kusikiliza neno lako. Tunapofungua vitabu ili tusome, tutafute mausia yako, tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Ukiangalia pale msomaji amekaa, kuna vitabu zaidi ya kitabu kimoja, na vitabu hivi ni vitabu ambavyo vinaaminika katika ulimwengu wa kidini, na ndio naona ya kwamba hata bila kutoka nje ya Nakuru, hapa katika mji wa Nakuru tuna dini zaidi ya moja, yaani kuna watu wa dini mbalimbali, na vile vile kuna madhehebu mbalimbali, makanisa tofauti tofauti. Lakini tukiangalia mapenzi ya Mungu si hayo. Kwa sababu gani? Naomba unisaidie kitabu cha Mathayo, Mathayo 16 mstari wa 18. Lazima tuangalie mapenzi ya Mungu ni gani. Tutakapoona watu wako nje ya mapenzi ya Mungu, lazima watumishi wa Mungu watakaotumwa na Mungu wawarudishe watu kwenye njia ile iliyo sawasawa. Hebu soma andiko linasemaje?
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Hey, nakwambia wewe ndiwe Petro,
na juu ya mwamba huo
na juu ya mwamba huu.
nitalijenga kanisa langu.
Hiyo lafzi ambayo imetumika pale, Yesu amedai nitajenga kanisa langu. Kwa hivyo hakuna mahali Yesu amewahi kusema atajenga makanisa. Hiyo andiko kwa Biblia haipo. Maandiko ambayo yako ndani ya Biblia ni Mungu ana kanisa lake, one, si tu moja peke yake. Vile vile katika njia yenye watu watafuata ndio wafike kwa Mungu, hakuna njia mbili, njia ni moja peke yake ya kweli na uzima. Nipe 14 mstari wa 6 Yohana.
Inasema,
Upende usipende, kama unataka kwenda kwa Mungu lazima upitie kwenye njia hiyo ambayo Mungu ameweka. Inaitwaje?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, na kumbe njia ya kweli na uzima ni Yesu, kwa mujibu wa andiko hiyo.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Kwa hivyo kuna kanisa moja na kuna njia moja ya kufika kwa Mungu, na njia hiyo ni Yesu. Sasa watu wakati watakapotoka kwenye njia, ni nini ambacho kinachoendelea Wakati watumishi wa Mungu wanapokuja mahali. Yeremia 6 mstari wa 16. Nini kinasemekana hapo?
6:16.
Yeremia
Biblia inasema hivi,
inasemaje?
inasema 6:16 kitabu cha Yeremia, Bwana asema hivi,
Hey, Mungu asema hivi,
simameni katika njia kuu,
lazima watu wasimame kwenye njia kuu, mkaone, mkaulize
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
habari za mapito ya zamani,
iwapi njia iliyo njema,
iko wapi njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo,
mkaende katika njia hiyo.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Wapi? Kwa hivyo wakati watu wanaenda kinyume na ukweli, wametoka kwenye njia ya Mungu, wakati Mungu anapotuma watumishi wake wanawarudisha kwa watu katika njia iliyo ya kweli, ili watu waweze kupata amani ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni moja na njia ya Mungu ni moja, lakini saa hii tunapoangalia watu wamejitengenezea njia zao. Hebu nisaidie Methali 16 mstari wa 25. Kwa hivyo njia ziko nyingi, lakini ile itakayefikisha mtu mbinguni ni moja. Kama hawa madereva wako hapa wanaenda Nairobi, lazima watumie njia ya Nairobi ndio wafike Nairobi. Wacha mtu aseme anaenda Nairobi apite hii ya Eldoret, tuone atafikaje Nairobi. Kwa hivyo bado njia ya kwenda Nairobi ni hii, lazima upite hiyo ndio uende Nairobi. Pita hii tuone kama utafika, kama hutaenda Uganda. Soma andiko.
Inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu,
Hey, kuna njia ionekanao kuwa sawa machoni pa mtu,
lakini mwisho wake
lakini mwisho wake, unaona, kumbe njia ziko nyingi, zingine ni za mauti na moja ni ya uzima.
ni njia za mauti.
Sasa watu wakiwa kwenye njia za mauti wanahitajika wafanyweje? Yuda 1:23. Yuda 1:23 inasemaje?
Inasema katika 1:23 kitabu ni cha Yuda.
Tupe habari.
Nimefika mahali hapo. Inasema hivi,
Hey,
na wengine
na wengine,
waokoeni kwa kuwanyakua katika moto.
kumbe kuna watu ambao tayari wako ndani ya moto, wanahitajika wanyakuliwe, wanyakuliwe ndani ya moto, maana tayari wako ndani ya moto. Wengine waokoeni kwa kuwanyakua kutoka ndani ya moto. Unapopita kwenye njia ya mauti, ina maana unaelekea jehanamu. Watu wa Mungu wanahitajika wakunyakue, usije ukaingia jehanamu, uingie katika paradiso, uingie katika sehemu iliyo sawa iliyowekewa watu wa Mungu. Sasa yule ambaye hupotosha watu na yule ambaye ni baba wa uongo anaitwaje? Ambaye anawatoa watu kwenye njia iliyo sawa, anawapeleka katika njia ya uongo. Yohana 8:44. Huyu ndiye tunayekabiliana naye. Hatukabiliani na mtu wala kanisa ya mtu wala dini ya mtu, tunakabiliana na huyu jamaa. Hebu msome.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Kwa nini?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli,
wala hakusimama kwenye ukweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ikiwa hamko ndani ya ukweli, endelea.
Asemapo uongo
Yeye asemapo uongo.
husema yaliyo yake mwenyewe,
Kwa hivyo uongo ni wa shetani. Unapotumainia uongo, jua ya kwamba uko katika sehemu ambayo ni sehemu ya shetani. Sasa katika dini hizi unaona zimefunguliwa, makanisa ambayo umeona imefunguliwa, hakuna kanisa wala dini utasikia Wanasema ya kwamba hii ni kanisa ya shetani na hii ni dini ya shetani. Wote wanasema ni wa Mungu. Ndipo Isaya alipotabiri akasema hivi, nipe Isaya 4:1. Akasema wanawake saba watamwendea mtu mume mmoja, wakisema watakula chakula chao, watavaa mavazi yao, lakini waitwe kwa jina la huyo mwanaume awaondolee aibu. Hebu sikiliza, unafikiri huyu mwanaume ni nani huyu ambao wanawake wanamwendea, watataka tu jina lake? Hebu soma.
Inasema, na siku hiyo wanawake saba
Na siku hiyo wanawake saba
watamshika mtu mume mmoja
watamshika mtu mume mmoja, wakisemaje?
wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe,
Tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe.
lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Ufanyeje? Umewahi kujua huyu mwanaume ni nani huyu ambaye wanawake wanaenda kwake, wanamwambia sisi tutajinunulia chakula, mavazi tutajinunulia, wewe kile tunahitaji kwako, tunahitaji tu jina lako. Huyu mwanaume nani? 54:5 Isaya. Huyu ndiye watu wanakimbilia kwake, wanataka tu jina, wala hawataki mavazi yake wala chakula chake. Hebu soma, inasemaje?
Inasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako,
Hey, muumba wako ni mume wako,
Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Kumbe huyu mume anaokibiriwa, anayekibiriwa ni Mungu. Watu wanataka waitwe watu wa Mungu, lakini hawataki wafanye ya Mungu. Ndiyo Isaya anasema watakibia kwake, wanataka tu jina, lakini hawataki mavazi wala hawataki chakula. Sasa leo ukiwauliza Waislamu, Waislamu watakwambia dini yetu ni ya Allah, dini yetu ni ya Mungu. Hata tumefunga saumu ili tumpendeze Mungu. Saa hii si Waislamu wamefunga saumu na wanadai ya kwamba wanaabudu Mungu. Wakristo nao wanadai wanaabudu Mungu. Wahindi wanaabudu Mungu. Hare Krishna, Shinto, Buddha, wote wanadai wanaabudu Mungu. Sasa swali ni je, huyu Mungu kwa sababu ni mmoja, kwa nini awe amegawanya sehemu yake ya watu wa kumwabudu? Maana wote ni viumbe wake. Kwa hivyo wanahitajika kama wanamwabudu, wamwabudu katika njia moja. Lakini saa hii kuna kuabudu tofauti. Kanisa ibada yake, msikiti ibada yake, katika hekalu lile la Wahindi ibada yao. Ni nini kinasababisha? Wakolosai 2:23.
Inasema
Na ukiamua kukabiliana na shetani, lazima ukabiliane na njia zake za uongo. Lazima. Hauwezi kukabiliana na shetani na haumfunui. Lazima umfunue shetani. Bila kumfunua shetani wewe hauhubiri. Soma andiko.
mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada
katika namna ya ibada.
muliojitungia wenyewe.
Unaona, katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Sasa watu wana ibada, ibada zao wametunga wenyewe, hakuna mahali zimeandikwa, hakuna mahali Mungu ameamrisha. Kwa hivyo leo kama unataka kumfunua shetani, lazima uingie ndani ya ibada, maana shetani ako na ibada zake. Tuulize Biblia, wakati atakapokuja afungue kanisa hapa Nakuru, atasema ni kanisa la shetani ama atasema ni kanisa la malaika wa Mungu? Nipe Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14. Sikia vile shetani anavyofanya kazi yake. Hakuna watu ambao wako kwa shetani na wanajua, hawajui. Watu wengi wako kwa shetani na bado wako salama, hawajui wako kwa shetani, maana shetani ametumia hila. Hila ni ujanja. Soma andiko.
Inasema wala si ajabu,
Hey. Wala si ajabu, maana Shetani mwenyewe.
maana shetani mwenyewe Hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Unaona, shetani ile kitu anafanya, anajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hivyo akifungua kanisa itaandikwa kanisa la Mungu. Akifungua msikiti ataandika msikiti wa Mungu. Akifungua hekalu atasema hekalu la Mungu. Sasa ukitaka kumjua ni shetani, lazima kwanza uwe unaelewa Mungu, maana ukielewa Mungu ndio atakuonyesha huyu ni shetani. Lakini bila kumwelewa Mungu, wewe utakaa na shetani miaka yako yote. Kwa nyumba yako shetani yupo, kanisani yupo, msikitini yupo, lakini wewe unadai yuko kwa Mungu. Hiyo ndiyo kibarua ambaye leo watu wameshindwa kufanya. Hiyo imewalemea wachungaji, mashehe, maulamaa wamelemewa kufunua shetani ndiye huyu. Hiyo ndiyo shida. Watu wanataka waende kanisani, tuko salama. Waende msikitini, tuko salama. Waende katika sehemu yoyote, hata ikusanyike kusanyiko la Muungeke pale, watasema bado wako salama, kwa sababu wana imani. Hata ukiwaangalia wale marasta wenye wanavuta bangi, tena hata hawali nyama, wanakuwaga vegetarian. Wale ambao ni marasta wale wanaamini ya kwamba kuna Mungu wao na kuna Yesu wao mweusi ambao wanamwabudu. Lakini je, utakujaje kudhihirisha hao watu wana uongo? Utawadhihirisha tu kwa sababu wako na rasta? Utawadhihirisha kwa sababu wanavaa kanzo? Lazima kwanza uweze kuwa na nuru, maana nuru ikiwa gizani, giza inaondoka. Nuru iko wapi? 8:12 Yohana Injili
Inasema 8:12, kitabu ni cha Yohana Injili.
inasemaje? Tuende vitu.
Biblia inasema hivi,
Inasemaje? 8:12.
inasema basi Yesu akawaambia
Basi Yesu akawaambia, akasemaje?
tena akasema, inasema basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Ndio. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye
yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
hataenda gizani kamwe. Kwa hivyo wakati utakapompata Yesu na ukamjua na ukamuelewa, hautaingia kwenye giza. Lakini kaa tu kanisani unaongelea Yesu vile anavyoongelewa, sio vile maandiko inavyomuongelea. Unajua saa hii makanisani inamuongelea Yesu kwa sababu walipata akiongelewa, msikitini hivyo hivyo, kwenye mahekalu hivyo hivyo, kwenye mkusanyiko ya Muungeke hivyo hivyo. Ama unafikiria vile Muungeke wanaamini Yesu ndio Waislamu wanaamini? Unafikiri vile Waislamu wanaamini ndivyo Wakristo wanaamini? Kwa hivyo wakati watu watakapoelewa Yesu wa ukweli, unajua ndani ya Biblia kuna Yesu wengi. Hebu nipe 4:11 wa Kolosai. Kuna Yesu anaitwa Yusto, kuna Yesu mwingine anaitwa Bari Yesu, kuna Yesu mchawi. Lazima kwanza utuambie wewe unamuogelea Yesu gani? Unajua Yesu wa Qur'ani mimba yake ilipatwa siku hiyo, akazaliwa siku hiyo na akaongea siku hiyo. Hiyo ndio Yesu wa Qur'ani. Yaani mimba siku hiyo, kazaliwa siku hiyo, kaongea siku hiyo. Mungu Yesu wa Qur'ani. Hebu soma andiko hiyo.
Inasema naye Yesu aitwaye Yusto,
Naye Yesu, kumbe huyo Yesu anaitwaje? Kutalingana naongelea Yesu gani? Unaweza kuwa unaongelea huyo anaitwa Yesu Yusto. Matendo ya Mitume 6:13. Kuna mwingine anaitwa mchawi, Bari Yesu, Myahudi mchawi. Bado anaitwa Yesu tu na ni mchawi. Msikie hapo.
Inasema wakamsimamisha mashahidi wao wa uongo waliosema.
Ndio. 13:6.
13:6 inasema hivi, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja
Wakamuona mtu mmoja.
mchawi,
Huyu mtu mmoja ni mchawi, tena anaitwa nabii wa uongo, tena ni Myahudi.
nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Anaitwaje? Anaitwaje?
Bar Yesu.
Kuna Yesu wengi ndani ya Biblia. Kuna huyo ni mchawi, kuna mwingine anaitwa Yesu Yusto.
Sasa unahitajika ujue ni Yesu gani unayemzungumzia. Kwa hivyo kama wewe leo unataka kujua waongo, mjue Yesu ndio utajua waongo ni akina nani. Yaani uwe na ushahidi wa ukweli. Yesu ndiye nuru na wanaomjua hawaendi gizani. Kwa hivyo ile kitu wanafanya wanajua uongo ndio huu. Sasa hebu tusikilize Qur'ani. Qur'ani inasemaje kuhusu Yesu? Sikiliza Qur'ani, na Qur'ani ni kitabu ambacho kinaaminika duniani. Usifikiri ni kitabu cha mchezo. Wale wanaamini Qur'ani dunia hii wakihesabiwa ni wanadamu bilioni 2, 2.2 bilioni wanaamini hiyo Qur'ani. Lakini sikiliza vile inavyosema. Naomba unisaidie Qur'ani 19 mstari wa 88. 19:88. Sikiliza vile Qur'ani inavyosema hapa. Inasemaje?
Na makafiri husema
Qur'ani inasema, na makafiri husema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
amejifanyia mtoto.
Ate wale wanaitwa makafiri wanasema Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Tupe habari.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa.
Yaani wale wanasema Mungu ana mtoto wameleta jambo linalochukiza kabisa kwa kusema hivyo.
Kwa kusema hivyo, zinakaribia mbingu kutatuka
Yaani zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka
na ardhi kupasuka na milima kuanguka
na milima kuanguka ikakatika vipande vipande,
ikakatika vipande vipande.
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Unaona, Wakristo wote hawa wote hawa, nani yako hapa ambaye hasemagi Yesu ni mtoto wa Mungu? Nani? Kwa mujibu wa Qur'ani, mbingu zinakaribia kupasuka kwa kusema hivyo. Kwa hivyo leo ende ukamwambie Muislamu ate wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu, ni vile tu kuna sheria hapa Kenya, ukiua mtu unaenda jela, kivingine unahitajika kuuawa, maana wewe ni kafiri. Sasa kile ambaye mimi nataka niwaambie ni hii, Biblia nayo inasemaje? Biblia nayo inasemaje? Sikiliza Biblia namna inavyosema. Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 1 mstari wa 19 inasemaje?
Inasema 1:19 inasema hivi, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu
Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu
aliyehubiriwa katikati yenu na sisi,
aliyehubiriwa katikati yenu na sisi,
yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndiyo na sio, bali katika yeye ni ndiyo.
bali unasikia hiyo andiko hiyo? Hiyo andiko na ile ya Qur'ani hazipelekani. Qur'ani inasema ukisema Mungu ana mwana, milima iko karibu kupasuka kwa kutamka Mungu ana mwana. Nayo Biblia inasema Yesu anahubiriwa, yeye ni mwana wa Mungu. Sasa wewe unataka kuniambia kati ya Qur'ani yenye imebeba watu bilioni 2 na Biblia ambayo imebeba tatu tena watu mabilioni, ni nani ambaye tutaamini sasa? Ni Qur'ani tutaamini tusiseme Yesu ni mwana wa Mungu, ama ni Biblia tutaamini iseme Yesu ni mwana wa Mungu? Maana zinapigana zote mbili. Sasa kama kuna ukweli, lazima tujue ukweli ni gani na uongo tujue. Kama Qur'ani inaongea ukweli, basi tuende kwa msikiti tukasali huko na tufunge saumu. Na kama Biblia ndiyo kweli, itabidi Waislamu wapende wasipende, lazima wabatizwe, lazima. Maana hauwezi kuwa Mkristo bila kupitia kwenye ubatizo, hauwezi. Na hauwezi kuwa Muislamu bila kusilimishwa. Nataka niwaambie namna mtu anavyosilimishwa ndio wewe ukuwe Muislamu. Unasilimishwaje? Unasilimishwa hivi, unaambiwa tamka haya, ashahadu Allah ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadi Rasulullah. Yaani wewe unakiri kwa mdomo ya kwamba hakuna Mungu isipokuwa Allah, na unasema Muhammad ni mtume wake, na Yesu si mwana wa Mungu, ni mtume wa Mungu. Basi umesilimu, umekuwa Muislamu. Kwa hivyo kuwa Muislamu ni kukataa Yesu ni mwana wa Mungu, basi you are a Muslim, uko Muislamu. Na hakuna Muislamu yeyote anaamini Mungu ana mwana, na kama ako akuje hapo akanyange hapo tumuone, hakuna. Kwa hivyo kuwa Muislamu ni kusema Mungu hana mwana na kuwa na imani yetu sisi wa Kristo. Ndio uwe Mkristo wa kweli, unahitajika utamke nini na mdomo wako? Nisaidie Matendo ya Mitume 8:37. Nataka nikuonyeshe namna shetani anavyofanya kazi. Unajua watu wanafikiria kwa sababu hujawahi kuona shetani na kauda suti akipita, wewe unafikiria yuko, hayuko. Ako anafanya kazi kama amejificha, anafanya kazi ndani ya kiroho, ulimwengu wa kiroho. Soma andiko.
Filipo akasema,
Filipo akasema,
ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo.
ndiye mwana wa Mungu.
Basi ndio huyo akabatizwa. Ukiteremka hapo chini inasema waliteremka majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kwa hivyo mtu ndiye abatizwe lazima akubali, atamke kwa ulimi Yesu ni mwana wa Mungu, ndiye abatizwe. Ili usilimu uambiwe upewe jina la Kiislamu, ulikuwa unaitwa Gerard, ndio ubadilishwe uitwe Abubakari ama uitwe Muhammadi. Lazima ukubali kuna Mungu mmoja, mtume wake ni Muhammadi, na utamke Yesu si mwana wa Mungu, basi umekuwa Muislamu. Kwa hivyo hizi ni imani mbili tofauti kabisa. Kwa hivyo leo ninaomba niweze kumzungumzia Yesu ni nani sasa. Nitazungumzia ndani ya Qur'ani, nitazungumzia ndani ya Biblia. Wewe nifuatilie kwa taratibu, na kama wewe ni Muislamu, maana hapa niko katika kijiji, hakuna kijiji katika mji huu wa Nakuru kina Waislamu kama hiki kijiji, hakuna kijiji kingine. Kwa hivyo kama kuna mahali ujumbe huu unafaa ni hapa. Mungu ajalie sauti hii kuwa inafika hata kwa nyumba zao. Sasa ninaomba ndugu yangu Paulo, naomba unisomee aya fulani, lakini unisomee kwa Kiarabu, maana watafsiri wa Kiswahili wameharibu. Ama unichukulie baruani, chukua baruani, maana Farisi ameharibu hilo andiko kabisa, halina maana kabisa. Nisaidie Qur'ani 4:171. Qur'ani 4:171, yani sura ya 4 aya ya 171. Ili andiko linamzungumzia Yesu. Sikia namna linavyomzungumzia. Hebu soma.
4:171. Enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu, simama hapo kwanza. Kumbe Waislamu sio watu wa kitabu, wanaambiwa enyi watu wa kitabu.
inasema enyi watu wa kitabu, msipite kiasi
Ndio, msipite kiasi katika dini yenu,
katika dini yenu, wala msimsemee Mwenyezi Mungu
wala msiseme inayohusiana na Mwenyezi Mungu
ila kwa lililo la kweli.
isipokuwa kwa iliyo ya kweli.
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariam
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariam,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
wanaamini Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na ni neno lake tu
na ni neno lake tu.
alilompelekea Mariamu,
Kumbe Yesu bado ni neno la Mungu alilolipelekea Mariamu.
na ni roho iliyotoka kwake, ni neno la Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu ni nani? Hapo kuna mambo matatu hapo katika hiyo aya, na ninaomba Muislamu atakaye nielezea hiyo aya.
Masihi Isa mwana wa Mariam ni mtume wa Mungu, alafu ni neno wa Mungu, alafu ni roho wa Mungu. Mambo mangapi?
Matatu: mtume wa Mungu, neno la Mungu, roho ya Mungu.
Yesu ni nani? Pili, tatu. Natoa challenge hapa. Nimeona Muislamu amepita hapa na kanzu, najua hajaenda mbali. Natoa challenge, andiko moja kwenye Qur'ani, nabii wote Waislamu wanaamini manabii 124,000, wale wanajua majina yao ni manabii 25. Ninaomba nabii mwingine ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume, hata zile ambao ni dhaifu, mwingine ambaye ni neno, ambaye ni nabii, ni neno na ni roho wa Mungu. Toeni mwingine kama sio Yesu peke yake. Kwa mujibu wa Qur'ani, Yesu ni tofauti, maana anaitwa nabii, anaitwa neno na anaitwa roho wa Mungu. Kwa hivyo ninataka nifichue siri ambayo imefichika ndani ya Uislamu kupitia kwa mtume wao anaitwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alitumia siri, na kama Waislamu wangesoma wangejua siri hii ambayo Muhammad alitumia kuficha uwana wa Yesu kwa Mungu. Hebu sikia. Hebu kwanza nipe Qur'ani 7:157. Qur'ani 7 aya ya 157.
Inasema
Na kama kuna Muislamu itaneni mahali popote mtaitana. Leo hapa lazima kieleweke. Ndio unaona tumeanzia mapema. Lazima kieleweke. Muite yeyote mahali popote inapatikana kwa hii dunia, aje ajibu hizi hoja nitakazoziweka hapa. Soma andiko hiyo.
ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi,
Ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi.
asiyejua kusoma wala kuandika.
Unasikia? Waislamu wanamfuata nabii mtume asiyejua kusoma wala kuandika. Kwa hivyo Muhammad katika uhai wake hajaandika wala hajasoma. Na kwa sababu hajaandika na hajasoma, sikiliza namna alivyomzungumzia Mungu. Na kama Waislamu wangesoma waachane na mtume huyu kwamba kwanza asiyejua kusoma, wangepata wokovu, wangeokolewa. Lakini shida ya Waislamu ni kukataa kusoma. Hiyo ndio shida. Wanafanana tu Muhammad. Nisaidie Qur'ani 43 mstari wa 81. Hapo ndio napasua barika sasa.
Inasema 43:81 Qur'ani.
Inasemaje? Ndio.
Qur'ani inasema hivi: sema
Inasemaje? Muhammad sema,
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
angelikuwa na mtoto,
kama angekuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Kwa nini? Sasa nani ambaye hawezi kusema huu ni uongo? Labda mtu asiyesoma. Huu ni uongo huu. Kwa nini? Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo, kwa sababu ni mtoto wa Mungu wangu. Sasa kenye kimefanya niseme ni uongo ni kwa sababu Muhammad amekuja juzi. Yesu alitangulia, wanafunzi wake walitangulia, akina Paulo walitangulia, Muhammad amekuja juzi. Kwa hivyo kama Mungu ana mwana na mwana wake anaabudiwa, Muhammad anahitajika awe alipata akiwa amesujudiwa, ameabudiwa. Sasa hii ni kitu gani anatuambia hapa? Ati kama Mungu ana mwana ningekuwa wa kwanza kumwabudu. Kama sio shetani alimtumia huyu jamaa, ni nani? Mimi nasema Muhammad alitumiwa na shetani ili kupiga ukweli wa Mungu. Kwa nini niseme hivyo? Naomba unisaidie waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 hadi 5. Mimi nasema kwa hoja, yule ambaye anaweza zuia watu wasipate uzima na wasimshinde shetani, basi ni shetani tu ndiye anaweza kuwazuilia.
Inasema
Kwa hivyo ninaposema Muhammad Aliongozwa na shetani ili awapoteze watu wasipate uzima. Nimesema kwa hoja. Hoja gani? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 hadi 5.
Kwa maana kile kilichozaliwa na Mungu
Soma andiko. Kile kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
hushinda ulimwengu, na huku ndiko shindiko kushinda kukuu,
Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba,
Yesu ni mwana wa Mungu.
hiyo ndiyo inaitwa Injili. Mwenye kushinda shetani, maana kushinda ulimwengu ni kumshinda shetani, ni wale wanaoamini Yesu ni mwana wa Mungu. Ili andiko kabla Muhammad hajazaliwa limeandikwa, na ili akuje alipinge, akasema mimi sijui kusoma, ndiye asiulizwe kwa nini hakusoma hapo, ili ajifiche na wapoteze watu ambao hawasomi. Akaja akasema mimi sijui kusoma. Kama Muhammad angejua kusoma, tungeuliza kwa nini hakusoma hapo, ya kwamba yule atakayeshinda ulimwengu ni nani? Ni yule aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Muhammad naye anakuja anasema ati kama Mungu angekuwa na mwana, mimi ningekuwa wa kwanza kumwabudu. Utakuwaje wa kwanza wakati umekuja juzi? Na kwa sababu huyu jamaa amekuja juzi, mimi namfunua hapa peupe mchana kama jua linawaka, namfunua hapa hapa. Leo hawa Waislamu ambao unaona wamefunga saumu, mimi nawaambia afadhali tu mkule, hakuna haja mshinde njaa na bado jehanamu inawakodolea macho. Kuleni tu muende jehanamu kama mmenona. Sasa kile ambacho nataka niseme ni ya kwamba huyu mtume, maana ana kitabu chake kinaitwa Qur'ani. Wale wanachokiamini kitabu hiki, Waislamu wote wanaamini peke yake ndicho kitabu ambacho hakina kasoro. Wanasema hiki ni kitabu ambacho hakina shaka. Kwa hivyo vitabu vingine vyote vya Mungu ambavyo Mungu ametuma na akafunua nuru yake, ukiwasomea leo Waislamu wanakuambia hayo maneno ni ya Injili iliyoharibiwa, tuletee Injili iliyo sahihi. Yaani Waislamu leo ukiwasomea Injili ya Mathayo wanasema si unaona hiyo sio Injili ya Yesu, ni Injili kama alivyoandika Mathayo. Kwa hivyo wanaamini ama wameaminishwa Injili ya Yesu iliharibiwa, Zaburi aliyopewa Daudi iliharibiwa, Torati alipewa Musa imeharibiwa. Kile kitabu ambacho hakijaharibiwa ni Qur'an. Kama si uongo ni nini? Unajua ukitaka kushinda kesi, toa kitu kinaitwa, ondoa kitu kinaitwa exhibit. Yaani unapelekwa kotini na hakuna exhibit, utashinda ile kesi. Sasa Muhammad alijua ndio nishinde na imani yangu ishinde, lazima niondoe exhibit. Exhibit ni nini? Vitabu vilivyokuwa kabla hajazaliwa. Zile vitabu vilikuwa kabla hajazaliwa, sio kitabu kingine, ni hiki kinaitwa Biblia. Biblia ilikuweko, Muhammad akizaliwa alipata Biblia, na kwa sababu alijua Biblia iko na ukweli na yeye anatumika na shetani, lazima kwanza aseme vitabu vingine vya Mungu viliharibiwa, Qur'ani peke yake ndiyo iko sawa. Sasa mimi nauliza hivi, hebu nisaidie kumbukumbu ya Torati. Unajua hakuna kitabu kinatumia mabafu kama Qur'ani. Qur'ani inatumia mabafu, lakini Biblia haitumii mabafu. Biblia haitumii mabafu kabisa. Biblia inakuachia tena, inasema leta hoja yako. Hebu soma andiko hiyo 19:15 Kumbukumbu ya Torati.
Inasema shahidi umoja asimuinukie mtu awe yeyote
Ndiyo, shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yoyote
kumshuhudia kwa uovu wowote
kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote.
wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosa yoyote.
Tupe habari.
Jambo lalithibitishwa kwa
Kwa vinywa vya mashahidi wawili.
Au watatu.
Kumbe jambo ndio lilikuwa ni la kweli, linahitajika ushahidi wa watu wawili ama watatu. Sasa huyu Mtume Muhammad amesema Mungu hana mwana, Yesu si mwana wa Mungu. Tukiwauliza Waislamu, tupeni ushahidi wa nabii ama mwanafunzi wa Yesu aliyesema Mungu hana mwana na Yesu si mwana wa Mungu. Wanasema hiyo Biblia imeharibiwa. Sasa kama imeharibiwa, mlijuaje imeharibiwa? Ile original iko wapi? Tuleteeni. Yaani watu tu wamekaa tu ndani ya Qur'ani, ndani ya msikiti, wanadanganyana tu hapo ndani. Wanadanganyana tu. Ni kwamba kama tunataka kuamua hii kesi kwa haki, lazima tutumie Biblia na tutumie Qur'ani ndio hii haki isimame. Hebu nisaidie 31:9 Methali. Biblia inasema fungua kinywa chako na uhukumu kwa haki. Kwa hivyo saa hii tunahitaji haki, tunahitaji haki. Leo hii unasikia Waislamu wakiwa ndani ya msikiti wanaelezana hivi, twende tukawahubirie wale makafiri, twende tukawahubirie wale makafiri. Tena wanachanga, si mchezo. Muislamu ambaye amesoma Biblia na akasoma Qur'an anaweza kuwachanganya Wakristo, aingie kwa msikiti, hata hahitaji 100,000 atapata siku hiyo hiyo tu. Twende tukawapelekee makafiri Injili, tukawahubirie Mungu hana mtoto, wanamshirikisha Mungu hawa makafiri. We soma andiko hiyo.
Inasema
Hey,
hivi, fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki.
fumbua kinywa chako basi. Kwa hivyo ile kitu tunahitajika ni haki, tunahitaji haki, si kutukandamiza na Qur'an, kitabu ambacho hata ni kidogo kuliko Zaburi. Zaburi iko na vitabu 150, hii Qur'ani iko na vitabu 114. Kwa hivyo hata Zaburi ni kubwa kuliko hii Qur'an. Alafu wewe unataka hii Qur'ani ituongoze? Haiwezekani. Itatuongozaje wakati mnadai vitabu zingine za Mungu zimeharibiwa? Na zitaharibiwaje wakati hizo vitabu ni za Mungu? Kwani Mungu analala, anaachia vitabu zake watu waharibu? Hiyo ni kitu iwezi kuingia kwa akili ya mtu. Ni njia ya ujanja ya mtume huyu anaitwa Mtume Muhammad, maana alijua atajulikana, na kwa sababu hakutaka kujulikana akasema msitu wa kujificha ni kusema vitabu vingine ziliharibiwa, kile kimebaki ni hiki changu. Na ukisoma hata hicho chake, hebu nichukulie hiyo Qur'ani tafsiri ya Mayunga, hata hiyo hiyo yake hiyo yenye anasema ati haiwezi kuharibiwa, unapata hata aya zingine zilikuliwa na wanyama. Ukurasa wa 666 katika hiyo tafsiri ya Mayunga. Hey, utapata ya kwamba hata hiyo Qur'ani inayodaiwa ya kwamba ati ndio peke yake imebaki. Hebu sikiliza ile maneno iko hapo. 656 nafikiri. Ukurasa wa 656. Hebu soma hiyo maneno, teremka nayo vizuri tu. Anzia juu.
Inasema Mwana Aisha mkewe Mtume amesema,
Unasikia huyu? Huyo anaitwa Mwana Aisha, mke wake Mtume. Hebu Peshi kuja. Peshi. Hebu kuja. Huyu Muhammad alimuoa akiwa anatoshana na hiyo mtoto wangu wako hapo. Kuja. Huyu. Unaona huyu? Huyu tunaambiwa ni mke wa Muhammad anaitwa Aisha. Muhammad alimuoa akiwa na umri wa miaka 6. Aka katoto kako na miaka 6, aka ati ni bibi ya Mtume. Unafikiri nadanganya? Si wacha nikusomee saa hii. Chukua vitabu, kwa nini amweki zote? Buhari. Simama hapo kwanza, usisome ingine. Chukua Buhari kwanza, juzuu ya 3. Tumalizane na hii. Ndio tunapomsoma huyo mke wa Muhammad, kwanza ni kuonyeshe alikuwa na umri gani. Mimi nakusomea hadithi zake sahihi. Hii Muislamu atasema kweli? Kuna Muislamu atasema? Wote wananyamaza tu. Hapana.
Aya, tutaisoma tu, wacha walete vitabu, tutaisoma. Anasema alimuoa mwana Aisha. Iko hapo hadithi ya 136, juzuu ya 5. Juzuu ya 5, juzuu ya 5, hadithi ya 136. Hadithi. Nataka niwaambie vitu ambavyo hawa mabwana hawawezi wakasema. Haya, 236, juzuu ya ngapi? Ya 5 236. Ehe. Nataka niwasomee namna huyu. Haya, naomba haya, soma hiyo 236. Hiyo ni hadithi sahihi kabisa.
Inasema, narrated Hisham,
Inasemaje? Hisham's father
Khadija died
Khadija died.
3 years before the Prophet departed to Medina.
Ehe, twende.
He stayed for 2 years
He stayed for 2 years
and then he married Aisha
and he married Aisha
when she was a girl for 6
when she was a girl of.
years of age.
Alimuoa Aisha akiwa na miaka 6. Ndio huyo enda akakaa mke wa Muhammad, ndio huyo. Yaani Muhammad akienda huko kutangaza dini yake, anampata anacheza na midoli na watoto wengine na ni mke wake. Sasa nisomee ile hadithi sasa.
Mwana Aisha mkewe Mtume amesema
Mwana Aisha mkewe Mtume anasemaje?
katika uhai wa Mtume SAW,
Katika uhai wa Mtume SAW, nani anachukua hii video? Ehe.
Suratul Ahzab
Sura Turu Ahzab.
ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200, lakini Uthmani alipoandika mishafu
Ndio. Lakini Abumani alipoandika mswahafu Suratul Ahzab
Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo,
ikawa hivi ilivyo sasa.
yenye aya 73.
Maliza.
Je, aya 127 ziko wapi?
Je, aya 127 ziko wapi?
Zimepotea, zimepotea.
Zimefanyaje? Aya, soma chini.
Kwa hakika ilishuka aya ya Rajmi na aya ya Radwatul Qadri mara 10, na ukurasa wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu mara alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallama,
Hey. Twende. Hey. Hey. Maliza. Mara alipofariki Mtume SAW.
tukashughulika na kifo chake, akaingia ndani mnyama
Maliza. Akaingia gani mnyama wa nini?
wa kufugwa na akaula ukurasa huo.
Yaani Qur'ani aya zingine zimekuliwa na mnyama wa kufuga. Tena unakuja kutuambia ati Qur'ani peke yake ndio haiwezi kuharibiwa. Vitabu vingine Mungu alipeana ziliharibiwa. Hiyo ni kuondoa exhibit za kuonyesha ya kwamba huyu jamaa ni muongo. Biblia haijaribiwa, iko bado, na Biblia ndiyo mkusanyiko wa vitabu za Mungu. Sasa tunauliza Biblia sasa. Tunaanzia kitabu cha Mwanzo. Maana Mtume Muhammad amedai ya kwamba Mungu hana mwana, na kama Mungu ana mwana, yeye angekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Tunauliza Musa, wewe Musa, habari za Mungu kuwa na mwana unasemaje? Nisaidie Mwanzo 6:1.
Inasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu, wana wa Mungu
Hey, twende. Hey, ata nani? Kumbe Musa ambaye ndiye mwandishi wa kitabu cha Mwanzo anasema Mungu ana nini na Muhammadi.
ana wana. Anasema Mungu hana mwana.
Sasa kati ya Muhammadi na Musa nani mkweli? Sasa tuache Musa ama tumwache Muhammadi? Maana Muhammadi anasema Mungu hawezekani awe na mwana, lakini Musa anasema wana wa Mungu. Tuulize Ayubu 38:7. Ayubu naye anasema bado kama Musa, wana wa Mungu. Musa amesema Mungu ana wana, Muhammadi anasema Mungu hana wana. Tuulize Ayubu, Ayubu anasemaje?
Inasema hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu, wa Mungu ana wana.
Hey, maliza. Na wana wote wa nani? Kumbe Mungu ana. Muhammadi anasema Mungu hana wana. Musa anakubali, Ayubu anakubali, mwenye anakataa ni Muhammadi. Sasa kati ya ushahidi wa watu wawili na mwingine yako peke yake, sasa tukatae hawa wawili ama tukatae huyu mmoja? Sisi tunamkataa Muhammadi peupe kama jua linawaka. Wewe kusema Muhammad ni mtume wako, sema kweli ni mtume wako wa uongo. Mungu hana mtume anaitwa Muhammad. Mungu hana mtume kama huyu. Kile kimemleta hapa duniani ni kuja kupotosha ukweli wa Mungu. Anasema ati Mungu angekuwa na mwana angekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo. Sasa tuende kwa Yesu sasa. Wewe Yesu, kwa nini Mungu amekuweka kuwa juu kuliko wote? Nisaidie 3 mstari wa 15. 5 Yohana 17:5. Mathayo 17:5. Mathayo.
Inasema na walipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli.
Hey. Twende. Hey. Maliza.
Inasema hivi, na walipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema,
Hey. Hey. Twende. Tazama. Sauti ikatoka katika lile wingu ikasemaje?
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ni nani? Ni naye. Msikieni. Basi hili ni andiko liko wazi ya kwamba Mungu mwenyewe alisema Yesu ni mwanawe mpendwa wake anayependezwa naye, msikieni yeye. Sasa Muhammad alipokuja akasema Mungu hana mwana. Tunauliza wanafunzi wa Yesu, wakati hii sauti ilipokuwa inasema Yesu ni mwana wa Mungu, mulisikia? Na mulisikia ikitoka wapi? Nisaidie Petero wa pili 1 mstari wa 17. Hii yani ukweli uko wazi namna hii. Kwa nini Waislamu wapotee kiasi hiki? Mjiangamize tu na kufunga, yani ushinde siku mzima hujakula, ingawa hamko njaa, mmekula asubuhi mapema. Hamko njaa. Wewe unafikiria utakula asubuhi ukuwe njaa mchana? Si unakuwa tu umeshiba. Hata mimi nikikula mara moja kwa siku sikuli tena. Wala nakuwa nimefunga. Soma andiko.
Inasema maana alipata inasema maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu,
Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu.
hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu,
Aliletewa sauti ambayo ilitoka katika utukufu mkuu.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Huyu maliza na sauti hiyo.
Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni.
Kumbe hiyo sauti kuna mashahidi walikuwa hapo. Walifanyaje?
Waliisikia.
Sasa Muhammad hakuwa hapo, alafu anakuja tu na kurupuka tu ati Mungu hana mwana. Ukimuuliza kwa nini hana mwana, Qur'ani 601 anasema ati kwa sababu hana mke.
Inasema
Qur'ani 601.
yeye ndiye muumba mbingu na ardhi,
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
inamkinikaje awe na
Hata inawezekanaje
Mke.
Kumbe leo Waislamu wanapokataa Yesu ni mwana wa Mungu, wanasema kwa sababu Mungu hana mke. Hiyo ndiyo sababu. Kwani sisi tunasemaga ako na mke? Mkristo gani anasemaga Mungu ana mke? Hakuna. Lakini kumbe wao wamedanganywa. Huyu jamaa Muhammad aliwadanganya akasema haiwezekani Mungu awe na mwana kwa sababu hana mke. Sababu alikuwa anataka akalie kiti cha Yesu kama shetani tu mbinguni. Unajua shetani mbinguni aling'ang'ana akae kwa kiti cha Yesu. Muhammad naye hapa duniani anang'ang'ana akae kiti cha Yesu. Unasikia Waislamu wanasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Yaani hakuna nabii mwingine ambaye atasaidia watu duniani ni Muhammad. Sasa Muhammad atatusaidia na nini ndugu zangu? Muhammad kwa ukweli, hata bila kuficha, tukasoma Qur'ani tukamaliza, hadithi zake tukamaliza, hakuna kitu ambaye Muhammad atatusaidia naye. Labda tuanze kuoa watoto wadogo kama yeye. Sasa sauti hiyo ilisikika ikitoka mbinguni kwa Mungu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa ninataka niwaonyeshe kwa nini leo dini ya Uislamu inahusiana na majini. Katika mada hii tuko, nitataka nikuonyeshe. Unajua mbinguni kulitokea vita. Vita iliyotokea mbinguni ilikuwa ni Mikaeli na malaika. Yaani malaika wengine walianza kupigana na Mikaeli. Sababu kubwa ambaye ilisababisha hii vita, nipe Waibrania 1:6. Hiyo vita ilitokea hapa. Alafu nikuonyeshe kwa nini leo dini ya Uislamu kuna majini na dini ya Wakristo kuna malaika. Nitakuonyesha.
Inasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema.
Hey, wakati Mungu anapomleta mzaliwa wa pita pita pita. Haya, inasemaje?
Inasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema,
Hata anapomleta mzaliwa wa kwanza ulimwenguni anasemaje?
na wamsujudie malaika wote wa Mungu.
Unaona? Wale ambao waliamrishwa wamsujudie Yesu ni malaika wote wa Mungu. Malaika wote wa Mungu wakaambiwa Yesu si kiumbe kama nyinyi, lazima wote mko hapa mbinguni mumsujudie. Malaika aliyekuwa malaika mkuu anaitwa Lucifer akasema siwezi, akakataa. Wakati alikataa kumsujudia Yesu, ndio alikuwa amewashawishi malaika pande yake. Wale malaika ambao walikuwa mbinguni wakaasi, walipofurushwa hawakuwa malaika tena. Saa hii wanaitwa pepo. Zaburi 104:4, Zaburi 104:4. Ndio Mungu anasema anawafanya malaika zake kuwa pepo. Kwa hivyo saa hii hapa duniani malaika wa shetani wanaitwa pepo wabaya, majini. Hawa majini wakitoka mbinguni walikataa Yesu ni mwana wa Mungu huko mbinguni. Wewe unafikiri wakifika hapa duniani walikuja kukubali? Soma andiko.
Inasema
Hey.
huwafanya malaika zake kuwa pepo.
Kumbe Mungu anawafanya malaika zake kuwa nini?
Pepo.
Kumbe kuna malaika ambao Mungu aliwafanya kuwa pepo, majini. Hawa majini walikataa kumsujudia Yesu, walikataa kumsujudia mwana wa Mungu. Muhammad alipokuja akageuza, maana alidanganywa na hawa mapepo hawa. Nipe Qur'ani 18:50. Hii alikuja kugeuza. Na ukweli, yani shetani naye balaa. Unajua anafananisha ukweli unakaa kana uongo unakaa kama ukweli. Anaurebesha tu.
Hebu nipe hiyo 18:50 Qur'ani.
Inasema hivi katika 18:50, na kumbukeni tulipoambia malaika
Inasemaje? Qur'ani. Kumbukeni tulipowaambia malaika mumsujudie Adam.
msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini,
Kumbe yule alikataa kumsujudia Adam ni nani?
ni jini,
Ni Ibilisi, na alikuwa miongoni mwa majini.
na akavunja amri ya Mola wake.
Subiri. Huyu Adam Muhammad anafikiria ama amemweka kama yule Adam wa udongo, lakini Biblia inasema kuna Adamu wawili. Adamu wa kwanza ametoka mbinguni. Kwa hivyo yule ambaye hakusujudiwa na Ibilisi na malaika ni Adamu wa kwanza ambaye ni Yesu. Kwa hivyo hawa majini walipokataa kumsujudia Yesu mbinguni, wakaja hapa hapa duniani, Mungu akawageuza wakawa mapepo, majini. Sasa wakati walipokuja wakafanya dhihaka. Dhihaka waliofanya ni hii. Nisaidie 3:11 Marko. Hiyo ilikuwa ni dhihaka mbele za Yesu. Yesu aliwakemea. Na ndio naona wokovu ukawa kwa watakaotamka Yesu ni mwana wa Mungu wataokoka, wale watakataa watahukumiwa.
Na pepo wachafu.
Soma hiyo.
3:11, na pepo wachafu kila walipomuona wakaanguka miguuni pake, wakalia kwa sauti kuu.
Hey. Na pepo wachafu kila walipomuona wakaanguka mbele zake, wakalia kwa sauti kuu.
Inasema hivi, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisemaje? Wewe ni nani? Unaona, hawa ni majini wamekuja kwa Yesu, wanamwambia wewe ni mwana wa Mungu. Kama Yesu angewakubalia wangehitaji kubatizwa. Saa hii kanisani tungekuwaga na majini, maana Yesu angekubali tu aitike kwa hao majini, wangebatizwa. Maana ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu unabatizwa. Nipe mstari wa 12.
Akawakataza sana wasimudhihirishe.
Yesu aliwakataza, aliwaambia majini, msinidhihirishe mimi, msiniite mwana wa Mungu. Kwa hivyo wale ambao wamekatazwa kumuita Yesu mwana wa Mungu, maana hawataokoka, ni majini. Sasa tunauliza, hawa majini Muhammad alipokuja nini kiliendelea? Nipe Qur'ani 46:29. 46:29 Qur'ani inasemaje?
Inasema 46:29, kitabu ni cha Qur'ani. Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Kumbe majini wakapelekwa kwa Muhammad wasikilize nini?
Qur'ani, Qur'ani.
Wasikilize nini? Unaona, Yesu aliwakataza kabla Muhammad hajazaliwa. Yesu aliwakataza. Muhammad wakati alikuja, wakaja kwake. Sijui hao majini walikuja kwa Muhammad wakikaa ng'ombe ya manyoka, sijaelewa. Maana walikuja kwake kusikiliza Qur'ani. Walipokuja kwake kusikiliza Qur'ani, tuone walifanyaje? Qur'ani 72 mstari wake ni wa kwanza. Walifanyaje?
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Muhammad nini? Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani.
lilisikia Qur'ani ikasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini Qur'ani.
Twende. Kwa hivyo kumbe majini wakaamini nini? Ndio naona katika nyumba za waganga, mahali popote kuna waganga, Qur'ani ndio inatumika. Saa hii kuna aya ndani ya Qur'ani, mapadre na maimamu wanaweza wakakaa kwa msikiti wakakusomea hiyo aya wakakuharibu akili. Wewe niambie kitabu gani hicho ambacho wewe unasomewa unakuwa wazimu? Naitwaje Paulo?
Suratu Yasin.
Wanasoma, wakikusomea hiyo wakiwa msikitini wanakusomea na wewe haujamwamini Yesu, utaokota tu makaratasi. Au unafikiri Waislamu wangapi umeona hapa wakiokota makaratasi? Unafikiri ni nini? Wameharibiwa huko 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 bado. Yaani kitabu kinasomwa unaharibika akili. Alafu kuja uniambie hiyo kitabu si cha majini, ni cha nani? Majini wanasema wakakubali Qur'an. Walipokubali Qur'ani wakafanyaje?
Na kwa hakika Utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Twende. Wala kumbe majini wakawafundisha Waislamu Mungu hana mwana, hana mke. Ndio unaona leo Waislamu wanasema hapana, Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Elimu ya majini waliofukushwa mbinguni baada ya kukataa kumwinamia Yesu. Sasa wale ambao watakaokubali Yesu hapa duniani, unajua kuna injili nyingine nayo inaendelea kwa Wakristo, imempoteza babake Yesu. Yaani wewe ukisikia unasema Yesu ni Mungu,